Hawajatofautiana kwamba mahujaji wanatakiwa kusimama siku ya mwezi 9 Dhulhijja, wasimame kisimamo cha Arafa katika viwanja vya Arafat, kama ambavyo historia yake amezungumza ustadhi. Viwanja vya Arafat ni viwanja muhimu ambapo mtu anapokwenda hija lazima ukasimame ili hija yako ikubaliwe. Nguzo mojawapo ya hija ni kusimama Arafa. Kama hujasimama katika viwanja vya Arafa huna haji. Sasa wanachuoni wote dunia nzima hilo wamekubaliana moja kwamba lazima mtu anayekwenda hija akasimame katika viwanja vya Arafa, viwanja ambapo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama na akatoa khutba yake ya mwisho, khutba katika Hijjatul Wadaa. Hilo wanachuoni hawana tofauti. Hata tofauti ilipokuja katika masuala ya wale ambao wako nje ya Maka, na watu wanachuoni hawajatofautiana kwamba anayekuwepo Maka katika viwanja vya Arafa hatakiwi kufunga, kwa sababu Bwana Mtume kafanya vile, Waislamu wamefanya vile, sheria kuwapunguza ya mahujaji ile zahma, msongamano, mtu anakuwa amefunga kwa hali na kwa sio nzuri. Kwa sheria imefanya kuondolea ile ibada ya funga wale ambao wapo katika ibada ya hija na wamesimama katika viwanja vya Arafa. Sasa tofauti ambayo inakuja kwa wale ambao wako nje ya Maka. Sisi ambao hatujaenda haji tuko nje ya Maka, tumesuniwa kufunga. Sasa wanachuoni wakubwa, mtu akisimama akasema bwana kauli ni moja, hakuna kauli nyingine, atakuwa hajatenda haki. Ima hajafungua vitabu au kaamua tu kusema kuvutia kauli yake. Lakini mimi nasema kwamba kauli ziko mbili. Kauli ya kwanza wanachuoni, ambaye kauli hii imetolewa iftar na Darul Buhuthi Lislamia Saudi Arabia chini ya Sheikh Abdullah bin Baz, Mwenyezi Mungu amrehemu. Darul Ifta al-Misriya wametoa kauli hiyo, wameungana na kauli hiyo, lakini vile vile ni madhehebu ya Abu Hanifa, Malik na Hanbali wameunga mkono madhehebu hiyo ya kusema kwamba anna yaumul Arafa huwa al-yawmu alladhi yaqifu fihi al-hajij bi Arafa. Hao wanachuoni wote wamekubaliana kwamba, wamesema kwamba katika kauli yao wanachuoni ambao nimewataja kwamba siku ya Arafa ni siku ile ambayo mahujaji wanasimama Maka katika ibada ya Arafa, katika kisimamo cha Arafa ndio inakuwa siku ya Arafa. Naomba mnielewe vizuri, kwa sababu kuna kauli mbili na nitazisema zote na kila mmoja na dalili yake. Uliokuondoka hapa, kama una swali lingine utaniuliza. Sasa hiyo ni kauli ya wanachuoni ambao nimewasema, ikiwemo Sheikh Ibn Baz, ikiwemo kauli ya madhhab Abu Hanifa, madhhab al-Maliki katika baadhi ya wanachuoni wake na Abdul Barri na nani, na katika madhhab ya Imam Hanbali na Ibn Qudama na wanachuoni wengine wameungana na kauli hiyo kwamba siku ya Arafa ni siku ambayo mahujaji wanasimama mwezi 9 ambao umeonekana mwaka. Dalili yenu nini? Wakasema sisi dalili yetu ni hadithi ya Bwana Mtume pale Bwana Mtume aliposema katika hadithi yake sahihi ambayo ikapokea Qatada, siyamu Arafa ahtasibu Allah an yukaffira sana allati qablahu, funga ya Arafa mnaombelea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayafute madhambi yaliyokuwa kabla. Yani funga ya Arafa inafuta madhambi yaliyokuwa kabla. Tuelewane vizuri, funga ya Arafa, nimesema funga ya Arafa. Kauli ya wanachuoni wa pili au kauli ya kundi la pili ambayo ndani yake katika kundi hilo yuko Sheikh Muhammad Al-Uthaymeen, ambaye jana kwa msemaji mmoja katika klipu yake alielekea katika kauli hii, hakutaja kauli ya kwanza, kasema tu kwamba Uthman anatokea Maka. Kweli Sheikh Uthman ni Msaudi anatokea Maka, lakini vile vile Ibn Baz ni Msaudi anatokea Maka. Kwa wao wenyewe walipishana, lakini hawakugombana, wanaelezana, wanakaa, wanapeana dalili. Sasa hawa kauli yao wanasema kwamba siku ya Arafa ni siku ya mwezi 9 ya Dhulhijja, kwa sababu hao wanaona kwamba ile Arafa ambayo imezungumzwa ni muda, ni wakati, sio mahala. Kuna zamani na makana. Arafa ni siku, ni wakati. Kwa hiyo Arafa inapatikana katika mwezi 9, lakini eneo la Arafa siku zote zilipo, lakini mpaka unapokuja mwezi 9 ndio inakuwa Arafa watu wamesimama. Kwa hiyo wanasema kwamba sisi tunasema kwamba au tunaona kwamba katika muono wetu, na tunafanya hivi kutaka radhi Mwenyezi Mungu, anasema kwamba sisi tunaona kwamba kila watu wana muono wao wa mwezi. Kwa hiyo siku ya kufunga siku ya Arafa ni mwezi 9 katika Dhulhijja, sawa ikiwafikiana na watu wamesimama Maka katika viwanja vya Arafa au haikuwafikiana na kisimamo cha mahujaji, lakini itakapokuwa tu mwezi 9 umeonekana mwezi katika mji wako, umehesabu mwezi 9, pale unatakiwa kufunga. Na hii ni kauli nimesema Sheikh Muhammad ibn Uthaymeen Na kauli ya wanachuoni pamoja na Imam Shafi rahimahullah, lakini wanachuoni hawa walikuwa wamejitahidi kila mmoja kufikia kauli, sio kwa matamanio yake kama tulivyo sisi leo. Sisi tulivyo leo, kila mmoja anatoa clip yake na kuvutia upande wake huku huku, lakini hawa walikuwa wanafanya kazi ya ikhlas. Kwanza walikuwa na ikhlas, walikuwa wanamwogopa Mungu, ulimi wao ulikuwa hauendi nje ya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imam Shafi ulimi wake ulikuwa hauendi nje ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, hali kadhalika Abu Hanifa, Imam Malik, maimamu wote. Kwanza waliweka mbele matusi kwao ilikuwa hamna neno tusi kwake, ilikuwa kwao ni dhikri, walikuwa wanafanya mambo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kauli ziko mbili. Ukienda zaidi katika vitabu kuna kauli ziko mpaka 4, lakini kauli muhimu ni hizi mbili ambazo tumeona hizi tuzilete kwenu kwa sababu ndio kauli muhimu zaidi na ndio wanachuoni wakuu wameegemea katika kauli hizi. Kwa hiyo jumhuri na ulama katika sheria wanapokuwa wanachuoni wamekuwa wengi na mmoja akawa peke yake au wawili au watatu wakawa huku, basi pale inaitwa kauli jumhur, ni ile waliokuwa wengi, lakini sio kama imepitishwa moja kwa moja na hii nyingine idharauliwe. Hapana, hii naye inafuata na watu wake wanafuata, na hii kuna watu wanafuata, lakini kwa hoja na dalili. Sisi tunaelewana vizuri jamani? Sasa kauli saumu ya Arafa, wanachuoni wakubwa ambao ni Imam Hanafi, Malik na Hanbali pamoja na Sheikh bin Baz, wao wameona kwamba siku ya Arafa ni kufunga siku ile ambapo mahujaji wamesimama katika kisimamo cha Arafa ambaye ni kesho Jumamosi. Lakini Imam Shafi, Mwenyezi Mungu amrehemu, na kina Sheikh Uthaymeen wao wakaonelea kwamba Arafa ni siku ya mwezi 9 ambayo unaihesabu katika mji wako. Nao na dalili yao. Dalili yao wakasema kwamba kuna hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa wakeze Bwana Mtume, anasema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 min Dhulhijja wa yawm Ashura wa thalathatu ayamin kulli shahr. Dalili yao ni kwamba wakeze Mtume alisema kwamba Bwana Mtume alikuwa anafunga mwezi 9 Dhulhijja. Sisi tunaelewana vizuri. Kule Mtume akasema nini? Siyamu yaumu Arafa, funga ya siku ya Arafa. Lakini kuna hii nyingine imepokelewa nasema kwamba kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 Dhulhijja, mwezi 9 Dhulhijja Bwana Mtume alikuwa anafunga, na siku ya Ashura mwezi 10 Muharram, lakini vile vile na siku 3 katika kila mwezi na kila Jumatatu Alhamis katika kila mwezi Bwana Mtume alikuwa anafunga. Sasa hizi ndizo dalili. Kwa hiyo naomba sana utakapoona klipu moja kaegemea kwenye kauli moja, ujue kwamba huyu pengine hajafikia mahali au anavutia kwenye kauli yake yeye kuona kwamba ni sawabu zaidi. Kwa hiyo tuliache kwenu, kila mmoja ataona jinsi gani ambavyo anafuata na kufunga. Lakini kauli ya jumhuri ni kufunga Jumamosi ambayo ni kesho, na kauli ya Shafi ni kufunga kesho kutwa ambayo hapa kwetu sisi itakuwa mwezi 9.